Tunajaribu kuangalia mchango wa hizi familia. Mimi baada ya kugoma, kilichotokea nilikijutia, kwa sababu kwanza nilifika nyumbani, nilikuwa naishi na bibi yangu, alinichapa kwanza bibi, alafu nikaletwa shule, akanichapa yule mwalimu niliyomgomea, akanichapa mwalimu wa taaluma na mwalimu mkuu. Kwa hiyo nilichapa mara nne, baada ya kumbe ningekubali mara ya kwanza, ningekuwa nimechapa mara moja. Sasa yani hii yote ilikuwa wote jamii pamoja na walimu wanaungana kuhakikisha kwamba maadili haya yanakuwa.
Ushirikiano.
Na sasa hivi mzazi anakuja shule kucomplain kwa nini mtoto wake amechapwa. Na ana complain kabisa kwa mwanangu nimemleta hapa kwa ajili ya kusoma na si kuchapwa. Kwa nadhani cha kwanza kabisa kabla ya kwenda kwa kuangalia mwalimu anafanya nini darasani, kweli sasa hivi pia tuna changamoto, walimu wengi ni vijana, lakini kabla ya haya yote ya kufika huku, pia jamii, mwalimu kwa pamoja tuungane kuhakikisha kwamba maadili ya huyu mtoto tunayakuza kwa pamoja. Mwalimu anatumia muda mwingi sana kukaa na mwanafunzi. Usipompa uhuru, mzazi unaondoka asubuhi, mtoto anakwenda shule. Akifika shule anakaa anabaki shule wakati wewe mzazi uko kazini. Unarudi nyumbani usiku unamkuta. Finally mimi kama mwalimu nimemwadhibu, unakuja kuniuliza kwa nini nimemchapa mwanao na hutaki mwanao achapwe. Finally ni kwamba kwa kuwa ni shule za watu binafsi, nitakachokifanya nitaona okay, as long as mimi nafanya kazi nipate mshahara wangu na nikimchapa nafukuzwa kazi, nitamlea vile ambavyo tunataka. Lakini je, baada ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano, product ambayo tutaiona ni ipi?
Atakuwa sasa. Haya, asante sana. Utanikaba shati pia kurudi kusoma magazeti. Mwalimu, tunahitimisha mazungumzo yetu. Kipi ambacho nakipa msisitizo?
Chile kitu cha kwanza kabisa ni kwamba taasisi ya Teachers Junction imejikita hasa kurudisha thamani ya mwalimu na ualimu hapa nchini kwa kuhakikisha kwamba mwalimu anapotoka chuo, badala ya kujifikiria kubadilisha hata career, tusimkute mwalimu leo yuko kwenye daladala, tusimkute mwalimu yuko barabarani anachoma mishikaki ama kufanya kazi ambayo sio ile ya kwake. Kwa kwenye kurudisha hilo, na kama Teachers Junction tunawapokea hawa walimu, tunawafanyia interview kuangalia uwezo ambao wanao hawa walimu, lakini pia baada ya hapo tunawachukua hawa walimu na kuwaunganisha na shule binafsi ambazo zinahitaji. Kwa unakuta tunampeleka mwalimu shule, anaweza kufanya interview akashindwa kuqualify interview yake ya kwanza, atarudi kwetu pia kama Teachers Junction, tutamueleza mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye interview yake ya kwanza kabla ya kumpeleka kwenye interview yake ya pili na interview yake ya tatu. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mwalimu anaona thamani ya yeye kuwa mwalimu. Lakini pia katika hili tulienda mbali zaidi, tukaona kwamba tunawapokea walimu, tunawafanyia upimaji walimu hawa, tunajiridhisha wanakwenda shule. Lakini je, kule shule kuna wanafunzi pia? Tukaanzisha pia programu yetu inaitwa Interschool Exams and Consultants. Ndani juzi tulikuwa na tukio la kuwazawadia ngao washindi wa darasa la 4 na darasa la 7.
Sio hela. Sio hela.
No, actually kuna tofauti kubwa sana kati ya ngao na pesa. Pesa unachukua unatumia.
Sio utaitumia itaisha.
Ngao ni long lasting memory ambayo unaweza kuiweka ikakufanya, hebu fikiria, unajikuta kwamba Mbozi Katala, wewe umepewa ngao ya ushindi Tanzania nzima, mikoa 18, wewe ndio uliongoza masomo na tumekuzawadia medali ya dhahabu, tumekupa na ngao. Kwa hiyo hii pia inahamasisha. Tulikuwa na changamoto
Muda umeisha, unaweza kumalizia kwa sekunde 30.
yes, ya kisasa. Yeah, actually cha mwisho ni hicho tu kwamba tunaweza kuwakaribisha walimu wote ambao wako mtaani kwa sasa kupitia taasisi yetu ya Teachers Junction. Lengo kubwa ni kutoka pale tulipo kuelekea kwengine pia.
Aha. Nikushukuru sana.
Wanawapataje Mbozi? Wanapateje mfano mwalimu anayetaka kuja kwenye Teachers Junction?
Eti.
Yeah, ni swali zuri.
Una
Mwalimu anawezaje kutupata? Anaweza akatupigia kupitia namba zetu za simu ambazo ni 0713 810 857. Na anaweza kupigia tena kwa namba hiyo ambayo ni 0713 810 857. Lakini pia anaweza akatufuata mitandao ya kijamii, tuko Facebook kama Teachers Junction, tuko Instagram kama Teachers Junction, tuko pia na website kama www.teachersjunction.co.tz. Kwa hiyo anaweza kutupata kupitia huko.
Aha.
Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba aone thamani ya yeye kuwa mwalimu Tanzania. Yeah.
Hadhi ya mwalimu inarudi. Asante sana Bwana Jabu.
Yeah, nashukuru sana Mbozi Katala na nashukuru pia dada na Vumilia na.
Asante sana. Vumilie.